Okay, tumerudi tena kwenye sehemu ya tatu. Mimi ni Twako Rumba Babas, mwandishi msomi, na hii ni The Unique Story. Hapa simulizi za maisha ya watu tunazibadilisha na kuwa darasa na kuwa somo ambalo lina uwezo wa kuwafanya watu wengine wajifunze na kuelewa kile ambacho tunakuwa tunakizungumza hapa, kwamba ni sehemu ya kuwatia nguvu, sehemu ya kuwapa nafasi nyingine ya kuona kwamba kuna sababu ya kutokata tamaa. Tuko na Cloud Bayo ambaye yeye bado anaendelea kusisitiza kwamba staajabu ya Ommy Dimpoz utayaona ya kwake, kwa namna ambavyo ilikuwa ni changamoto yeye kuishi na mama na wadogo zake, huku baba akiwepo akiwa na kazi nzuri kabisa, alikuwa mwanajeshi, lakini alishindwa kugeuka nyuma na kuwatazama. Alimwacha akiwa na mwaka mmoja, mdogo wake mwingine akiwa tumboni, kwa maana ya mama yake alikuwa na ujauzito. Hajaonana naye, kaja kuonana naye akiwa na zaidi ya miaka 10 na kitu, lakini baba bado hahitaji familia yake. Anakutana naye kwa babu, akirudi kijijini hataki kufika sehemu ambapo yeye na wadogo zake wanaishi, huku mama akiwa hajaolewa akimsubiri mume wake atoke jeshini ili familia iungane kuwa pamoja. Baba anaishi sehemu ambayo yeye ameshatueleza, Dar es Salaam huko kama mwanajeshi. Tumefikia sehemu ambapo babu yake mzaa baba kapata mgeni, kwa sababu yeye ni mganga anayeagua watu, mtu kaja na shida zake, mwenyeji wa Mbeya. Yeye akasema kwake ndio ilikuwa bahati, ilikuwa tundu la yeye kutoka, inaweza kwa kimaisha au kwenye kutimiza ndoto yake. Cloud, nikukaribishe tuendelee na pale tulipoishia,
Yes, kwanza yote kwa yote hatutoi hii historia kwa nia mbaya. Hatutoi hii historia kwa nia ya kudhalilisha watu. Kwa sababu mwingine anaweza katafsiri pengine tunamdhalilisha huyu baba, pengine tuna hapana, kwa nia njema kabisa. Kwa sababu madhaifu yako mtu mwingine anaweza kayachukulia kama sehemu, pengine alikuwa na tabia kama yako, akafanya akajirekebisha kupitia madhaifu yako wewe. Kwa sababu njia niliyopitishwa mimi, hususan familia yangu na huyu baba, mimi nisithubutu hata siku, hata kwa muda mfupi kuipitisha familia yangu hivyo, kwa sababu kuna kitu nimejifunza kupitia maisha haya, sio?
kwa sababu umejifunza.
So hiyo siku nakumbuka shule zilikuwa zimefungwa, ndo mimi nimefika nyumbani pale kwa babu, kwa sababu shule zikifungwa mara nyingi tunaenda nyumbani pamoja na kukaa na mama na kumsaidia masuala ya kilimo na kuchunga ng'ombe. Pia tulikuwa tunaenda kwa babu bado tunamsaidia mama majukumu yake na nini. Hasa kwa bahati nzuri akaja huyo mgeni, alikuwa hajui pia kinyumbani kule kikwetu, na babu yangu hajui Kiswahili. Babu yangu alikuwa anaongea lugha mbili tu. Alikuwa anaongea Kinyesanzu ambayo ni kabila lake, na alikuwa anaongea na Kiiraq. Kwa hiyo ukija na unajua Kiiraq basi mtasikilizana, ukija unaongea Kinyesanzu pia mtasikilizana. Kwa hiyo Kiswahili yeye alikuwa hajui. Huyo mgeni alikuwa hajui, yeye anajua Kiswahili. Kwa hiyo babu akaniambia, BAYO njoo bana, nisaidie kaa hapa nini na nini. Basi kwa sababu ni babu yangu na nini, of course nikamsaidia kumkalimania shida za huyu mtu, kumsikiliza anasemaje na nini. Mimi kazi yangu ni kumtafsiri tu, kwa sababu kwa ule muda niko pale. Na babu anajua mimi Kiswahili sinajua bana. Basi kwa bahati nzuri yule mgeni changamoto zake zikatakiwa lazima aende nyumbani kwao. Lazima aende kwao alikozaliwa, wazazi wake wanakaa Mbeya. Babu akamwambia masharti ya kazi yangu lazima uende nyumbani, kuna mambo ukayafanye kule nyumbani kwa wazazi wako ili upate baraka za wazazi wako. Yule mgeni alipopewa hayo masharti akaulizwa utakwenda lini? Akamwambia babu, kwa sababu saa hizi ni jioni, nitakwenda kesho. Ilikuwa ni mchana nakumbuka, kwa maana siku atalala pale kwa babu, na babu alikuwa na nyumba ya wageni. Kesho yake ataondoka pale, ataenda kulala labda Arusha. Akilala Arusha, siku inayofuata atapanda basi Dar es Salaam. Wakati ule nafikiri hii njia ya kutoka pita huku ilikuwa haipo. Kwa hiyo ukienda Mbeya ilikuwa sharti upite wapi? Uende Dar. Sijui kama nilikuwa ni labda alikuwa na mishe zake au kulikuwa hamna namna nyingine, kwa sababu ni miaka ya nyuma. Mimi niliposikia yule bwana anapita Dar, nikamvuta pembeni. Baada ya kutoka pale nikamvuta, nikamwambia jamaa yangu nikwambie kitu. Asi naomba msaada moja. Msaada gani? Kwa sababu yule jamaa sasa kashanipenda, kwa sababu mimi si ndio mkalimania pale na nini. Tayari tushakuwa marafiki. Nikamwambia bwana, nimesikia unaenda Dar kesho kutwa. Akasema yeye Basi unasikia babu alichoniambia, nikamwambia ndio. Kama sasa babangu mimi nahitaji msaada mmoja. Mimi babangu mzazi ni mtoto wa huyu mzee. Anafanya kazi Dar es Salaam. Naomba wakati unaenda Dar tufuatane, kwa sababu mimi nilikuwa wakati huo hata Babati mjini sidhani kama bado ni mshamba. Unajua maisha yale yale ya kijijini kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sijui maisha ya mjini. Kwa maana hiyo hata nikifika Dar naenda wapi na nini sijui. Lakini nilishawahi kusikia kambi ambayo mzee anafanya kazi. Inaitwa Mgulani, pale karibu na uwanja wa Taifa pale, Temeke pale. Ndio mahali mzee anafanya kazi. Mimi hiyo jina nimeshika kichwani. Mgulani, Mgulani. Hasa niliposikia yule mzee, yule jamaa anaenda Dar, njia ya kwenda Mbeya, mimi nikamng'ang'ania, nikamwambia bwana brother, naomba msaada mmoja, niondoke na wewe. Msaada wangu ni kwamba tufike Dar, tukifika Dar unifikishe hapo kambi na kufanya kazi mzee. Hata kama wewe hujui, wewe tayari ni mjanja wa mjini, unaweza kaulizia ukanifikisha. Jamaa akasema hamna shida. Nakumbuka ilikuwa ni mchana. Ni jamaa alivyonikubalia nikakimbia. Sikumwambia babu. Nilikimbia nyumbani kwa mama.
Na wakati huo wewe malengo yako yalikuwa ni nini kwenda kwa baba Dar es Salaam?
Malengo yangu yalikuwa ni kwamba huyu baba anatoka Dar es Salaam kote huko anafika kwa babake. Hatutafuti, akifika sisi tunambahatisha. Sio? Hatawahi kutubebea hata pipi. Maana yake huyu mtu hatuhitaji sisi. Sio? Yuko radhi kupelekea mtu baki chochote. Basi pale kwa babu yangu kuna mpaka watu baki wanakaa pale. Babu yangu kama nilivyokuambia ni mtu mmoja maarufu. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengine ambao hata sio ndugu zetu wanaishi pale, kama wale wafanyakazi wake na nini na nini. Unakuta mfanyakazi wa babu pale amevaa koti nzuri, ameletewa na baba. Sio damu yetu, sio ndugu yetu, lakini mimi ambao ni baba, ni mzazi wake, mtani mzazi wangu, hajaniletea chochote brother.
Kwa ulikuwa unataka uende ukamchane.
Kwa mimi nilikuwa nataka ni sio ni mchane. Nikasema kwa kuwa yeye hatuhitaji sisi. Sisi tuna mimi namuhitaji binafsi, namuhitaji mimi. Ngoja ili nijiridhishe kwamba namuhitaji, nataka nikamtafute kwa miguu yangu, nimpate, niongee naye, nifike kwake. Pengine tukikaa huko tutaelezana mambo mazuri. Pengine kuna kitu ataniambia huko. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda nyumbani, nikamwambia, nikabidi nimwambie mama, nikamwambia mama, kuna mtu nimempata anaenda Dar. Mamangu nisaidie nipate nauli niende Dar. Mama kwa sababu anajua sijawahi kwenda Dar wala hata Arusha sijawahi kufika. Mama akasema mwanangu, si utapotea. Nikamwambia mama, nina mtu anayenipeleka, mimi nachoomba ni nauli tu. Mama hakuwa na shida kabisa. Aliuza mahindi yake ya ndani, akaongezea na vikuku pale, akapata apiga bei mchana huo, jioni hiyo biashara ikafanyika. Mama akauza mahindi yake. Hiyo sikutaka kumwambia babu. Nilitaka ni deal na mama kwanza. Mama akanipatia nauli. Tena akanipatia nauli ya kwenda na kurudi, in case utapata tatizo njiani. Sawa mwanangu, imagine wakati huo hamna simu, huwezi kusema mama nimefika wapi, huwezi. Yaani ukiondoka tu mzazi wako tu nyumbani anabaki tu kuomba Mungu mtoto wangu arudi salama. Afike salama, arudi salama. Basi mama alivyonipatia hiyo nauli akaniambia, mwanangu, nakuombea safari njema, umpate baba yako, umsalimie, umwambie bado tunampenda na tunamkumbuka. Nikamwambia mama asante. Asubuhi na mapema tukaamka na ule mgeni. Tukaelekea wapi? Tukapanda basi la Babati, Babati Arusha. Nakumbuka ndo mara yangu ya kwanza kufika Arusha wakati huo. Niko form 2 brother wakati huo. Nikalala Arusha, tukalala Arusha na huyo mgeni. Kesho yake tukapanda basi tukaenda Dar. Yes. Basi tulipofika pale jamaa akachukua taxi. Huyo mgeni ambao ndo nilikuwa naye sasa. Akachukua taxi, akalipa kutoka pale Kisutu pale stendi itupeleke wapi? Itupeleke pale kambi ya jeshi Kitemeke kule. Pale Mgulani. Tukaenda hapo Mgulani. Mimi kufika nafika kumbe nakumbuka tulifika jioni, yani saa moja fulani imekaribia hivi. Tunafika hivi nakuta imeandikwa kambi ya jeshi Mgulani. Nilipoona tu ile neno Mgulani, nikasema tu kiakili kama huyu mtu mshahara nishampata. Maana sinajuaga nafanya kazi na jina la mahali nafanya kazi ni hapa. Siwezi hata nikimkosa nitalala hapa hapa kwa hawa. Hapa hapa kambi nitalia na hawa wanajeshi. Kwanza nikaona wanajeshi wako wengi sana pale, wanatoka wengine wanaingia wako pale. Tukauliza wengine pale getini, jamani samahani, tuna mtu tunamtafuta anaitwa BAYO, ni mwanajeshi yuko hapa. Askari mmoja akaniangalia akaniambia, wewe ni mdogo wake? Mbona kama unafanana naye sana?
Mimi niliposikia hivyo nikajua basi nishampata tayari. Hasa yule mgeni akawa na haraka, sio alikuwa anaenda kulala wapi? Akamwambia bwana mdogo, sasa mimi nakukabidhi kwa hawa wanajeshi. Kwa sababu yule wanajeshi wakamwambia bana, huyo mtu amerudi ndani yupo, weka hapa weka wetu, akamwambia yule jamaa, wewe tukabidhi huyu kijana, sisi tutampatia baba. Mimi nikamwambia ni babangu. Akamwambia basi poa. Ikabidi sasa yule jamaa watu nimruhusu aondoke. Mimi nikaingia na wale wanajeshi kule ndani, kuna mahali wakaniambia kaa hapa msubiri ngoja aje. Akafuatwa kule ndani. Kule ndani akaambiwa bana, BAYO, kuna mwanao amekuja hapa anakutafuta. Sasa mzee akawaza, mwanangu yupi anaweza kuja hapa? Maana da ni mbali brother, kutoka huko Babati mavijijini huko interior ufike da. Ukizingatia umetoka kule kijijini kwetu huko mzee. Ana alikuwa anakaa kijijini brother. Kijijini kweli.
Ndani ndani.
Ni kijiji, yani kule kwetu kile kijijini enzi kipindi hicho hata kuiona gari. Labda mgeni amekuja nyumbani kwa babu, amekuja na gari. Aidha uone padri wa kanisa Katoliki amekuja kwenye kigango, ndio mnaona gari. Ni kijijini kweli yani. Sasa mimi nimekaa pale, baadaye nikaona huyu anatoka. Amevaa zake nguo magwanda ya jeshi, ametoka zake anakuja. Kunikuta ni mimi. Kwanza mimi kumuona yule pale anakuja, si nikamkimbilia mzee, nikawa na kibegi changu. Nimeona baba. Alinikata makofi. Alinipiga. Brother, aliniburuza.
Bila kusema chochote.
Anasema umefuata nini? Umefuata nini pumbavu kabisa? Umefuata nini? Unakuja kuja tu huku mjini. Hata simu upige, yani wakati hata barua sio uandike barua sio ni taarifa utoe, unakuja kuja tu. Brother aliniburuza, nikaokolewa na wale wenzake. Wamebaba usimpige mtoto bana, wakaniokoa.
Na wakati anakupiga alikuwa anakupiga katika maeneo gani ya mwili?
Yaani alikuwa ananizibua tu makofi, ntama, akachukua mkanda kabisa, akavua mkanda, akaona nizibua nao.
Hapo hajakuuliza umepata kitu gani.
Hapana, hata salamu hamna brother. So hamna cha kuuliza. Kwanza tu ni umefuata nini pumbavu? Yaani mimi simemkimbilia kama mzazi, unaona? Ni kibano nikakutana nacho mzee. Basi pigwa, baadaye wale jamaa wakaniokoa. Wakamwambia bana mwache mwache, wakamuamua, akaniacha. Aliponiacha akamwambia usipige mtoto bana, hata kama una shida sio nini nini nini. Akawa anaambia wale wanajeshi, huyu ametumwa na mamake huyu. Huyu ametumwa na mamake huyu. See brother, niliumia. Yaani unanipiga mimi nimepambana huko nilikotoka kuja kukuona tu kwa mapenzi, nauli yangu wa kwenda na kurudi ninayo. Unaniambia nimetumwa na mama yangu mimi? Brother, alafu wewe ni baba kabisa. Hiyo kitu iliniuma sana. Lakini sasa utaenda wapi? Nikawaza sasa nifanyeje? Akanichukua. Alikuwa na gari fulani pale nje, sijui la kwake hata sijui la nani. Akanipakiza kwenye gari. Ana drive yeye. Akanipakiza kwenye gari. Damu zinanitoka puani mzee. Nimejifuta futa, nimevimba vimba huko.
Hapo haujui unaenda wapi.
Sasa akanipakiza kwenye gari, twende. Saa mbili mbili hivi usiku sasa tunaondoka. Akaelekea njia ya Mbagala. Sasa najua wakati ule kwa sababu sijui. Mbagala Charambe kule. Kumbe kule ndiko anakoishi. Temeke hiyo hiyo. Sasa wakati anaelekea njiani akaniambia sasa, kwa sababu aliniuliza, kwa sababu nikamwambia baba, mimi shule imefungwa. Kwa hiyo ikabidi nije nikutafute. Nimekuja kukutafuta. Kwanza hata hajui nimeletwa na nani. Maana hata hiyo muda wa kuambia kusudi kuna mtu alinileta hatukupata. Yeye ameshangaa tu nimefikaje pale. Nikamwambia mimi shule imefungwa, nikaona babangu nije nikutafute. Kwani nimefanya kosa gani mzee? Baba, nimefanya kosa gani? Bavu kabisa. Hata njiani kwenye gari ananiambiaje? Tunaenda pale nyumbani. Kule nyumbani kuna mwanamke naishi naye. Sasa wale mwanamke ni mbaya sana. Kwa hiyo ukifika usiongee naye chochote. Mkorofi, anaweza kukuua. Kwa hiyo yani wewe usije ukaleta historia ya nyumbani, wewe vunga tu hivyo hivyo. Sawa? Anaweza kukuua, akakudhuru, katili kweli. Kwa hiyo kuwa makini ukifika pale nyumbani, asikuhoji hoji vitu vya nyumbani, yani wewe usiongeongee mambo ya nyumbani, wewe kimya. Sasa nikawaza, huyu mzee yeye ndio baba yangu mimi mwenyewe kanifanya hivi nilivyo.
Kipigo heavy kanishushia.
Na damu anaona kabisa nina damu kwa sababu yake yeye. Sababu kubwa, kosa langu kubwa ni kutoka huko nilikotoka kuja kumtafuta babangu. Alafu hapo kwenye gari sasa hivi ananiambia tukifika nyumbani kuna mwanamke katili zaidi yake. Hasa kama yeye yuko hivi, huyu mwanamke atakuwaje? Kwa hiyo akazidi kunipa hofu mara mbili yake. Nikasema sasa leo nimekufa. Hasa nikiangalia mimi ni mgeni. Ndio kwa mara ya kwanza nimefika hiyo Dar es Salaam. Nitaenda wapi? Nikasema anyway nitakutana nayo, nitakutana nayo. Basi tukafika, kufika nyumbani tukafunguliwa geti, kuingia hivi kwenye gari, mara akatoka mama.
Na mtoto mdogo wa kiume, mtoto kwa kama miaka 3 hivi.
Ukasema yule katili ndo huyu sasa anaweza.
Sasa alivyoshuka kwenye gari, mimi bado nikawa nimebaki kwenye gari. Yeye akawa kwanza kuteremka kwenye gari. Akamwambia shuka, nikateremka. Sasa yule mama akamuuliza, Baba D, huyu nani? Kumbe mtoto anaitwa Dickson. Sasa mama si mama Dickson, baba ni baba Dickson. Akamuuliza, Mama D, yani Baba D, huyu nani huyu kijana? Mbona umefanana naye? Ni nani huyu kijana? Akamwambia mwanangu huyu.
Tuishie hapo hapo.
Yes.
Mama katili, mama ambaye amepewa sifa zote za kwamba huenda akamuumiza au akamfanyia kitu kibaya na kuna vitu asizungumze naye. Amemkuta nyumbani na ametambulishwa kwamba huyu ni mwanangu, kwa maana sasa ni mtoto wa kambo kwa huyo mama ambaye tayari tumeelezwa hapa sifa zake kwamba ni katili. Je, atakuwa katili kweli kwa Cloud Bayo? Tutaenda kufahamu hapa hapa kwenye The Unique Story kwenye sehemu ya 4. Hii ilikuwa ni sehemu ya 3, mwisho wake ndo maandalizi ya kuanzisha safari ya sehemu ya 4. Usikose, nikueleze tu kwamba simulizi hii ya maisha halisi ya Cloud Bayo inatupa nafasi ya sisi kujifunza kama wanadamu, kuona namna gani ambavyo unaweza ukapitia changamoto, unaweza ukalelewa na mama peke yake, unaweza ukakataliwa na baba, baba anaweza akakimbia majukumu yake, lakini bado unastahili kumfuata ili kujiridhisha. Je, hakukuwa na changamoto yoyote labda ambayo ilipelekea yeye akaamua kufanya hayo? Ndio kitu ambacho Bayo anakifanya kwa baba yake, kwamba labda baba kuna kitu ataniambia kinachomhusu mama au kinacho husiana na sisi kututenga na kutuweka mbali. Kwenye sehemu ya 4 tutaenda kuona maisha ya Bayo hapo kwenye hiyo nyumba, atakaa siku ngapi, ataishije jijini Dar es Salaam na kule nyumbani, je hali ikoje? Usikose kufuatilia. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Tukutane tena kwenye sehemu ya 4.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.